A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi, nataka nikufundisheni jambo ambalo litakuwa tiba kwenu katika siku ya leo kupitia Ustadh Shafii Online TV. Ni mimi mtumwa wenu Ustadh Shafii Shomari Pango. Kwa kawaida huwa tunasumbuliwa sana na vitu vichafu, kwa mfano mashetani, wachawi na wanga. Leo nataka nitoe dalili ambayo itakwenda kukuangaza wewe kuhusiana na kualikwa kwa mtoto wako kuingia katika ushirikina. Washirikina huwa wanatengeneza watoto tokea wadogo, na ndio maana inafika mahala wakimuandaa, wanamuandaa mpaka miaka fulani kuingia katika chama chao cha ushirikina. Unachoweza kuona dalili zifuatazo kwa mtoto wako, na ndio maana mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia asubuhi kuwashika watoto wako kichwa na kuwasomea chochote katika Qur'ani unachokiweza, hususan kul a'udhu birabbin nasi au kul a'udhu birabbil falaqi, asubuhi na jioni. Hii inakwenda kuwakinga watoto wako na husda, inawakinga na uchawi, inawakinga na wanga na washirikina. Wachawi wanapomtaka mtoto kwanza huwa wanamualika. Kumwalika maana yake wanamuandaa. Wanamuandaa vipi sasa? Mchunguze mwanao kila anapoamka asubuhi, sehemu za utosi. Ikiwa utaona ana asili ya jivu ndani yake, au juu ya utosi wake kuna jivu, au katika paji la uso inakuwa alfajiri sana. Wakati mtoto wako anaamka kwenda shule, mchunguze mtoto wako. Ukiona ndani ya mara mbili mara tatu anaamka akiwa na jivu katika paji la uso au katika la utosi, tunasema huyo anaandaliwa kwa ajili ya kuingia katika chama cha washirikina. Huyo anaandaliwa kwa sababu ya kuingia katika chama cha wachawi. Na ndio maana unakuta baadhi ya watoto wakiwa wanacheza na wenzi wao, utakuta wanachukua vifuu na kutengeneza kama watu waliolala makaburini kwenye mchanga. Hii inaonyesha mtoto wako huwa anatolewa na kupelekwa katika sehemu za makaburi kwa ajili ya kufundishwa uchawi. Muulize saimu mtaimu mtoto wako usiku anaota nini? Atakwambia labda anaota anapaa, au anaota akiwa makaburini, au anaota akila nyama za watu. Hii ni ishara kwamba mtoto wako anaandaliwa kuingizwa katika chama cha washirikina. Hata wewe mtu mzima ambaye una mtoto au hauna mtoto, kuna maandalizi unayapata kuingia katika chama cha kichawi. Kuna watu wameingizwa katika chama hali ya kuwa wenyewe hawahitaji uchawi, lakini kwa sababu hawajijui tayari wameingizwa katika chama cha uchawi. Dalili kubwa, wanakutupia shetani anaitwa cheketu. Dalili ya kuwa mdudu anaitwa cheketu ni dalili ya kuwa wewe unaingizwa katika chama, kwa sababu ndani ya wanga shetani anayetumika ni yule anayeitwa cheketu. Cheketu ambaye anacheza cheza ngoma tu. Mara nyingi mtu akipandisha mashetani utamkuta analukaluka, anacheza ngoma, anaimba imba. Hata ukimwimbia zile nyimbo za kichawi kichawi, unaweza kumkuta mtu huyo anacheza. Hii ni dalili kwamba ukiwa na cheketu una shetani ambaye anatumika katika mambo ya wanga. Lakini si hivyo tu, utaota usiku unapaa, kwa maana unabeba vitu. Lakini si hivyo tu, utaota ukiwa makaburini. Lakini sio hivyo tu, utaota ukiwa unakula nyama za watu, au utaota ukiwa na watu ambao walishakufa, upo nao maeneo fulani unapiga stori. Wale ni misukule ambayo tayari imeshawekwa, bado haijafa, lakini ipo katika hali mbaya sana. Hiyo ni dalili kwamba wewe unakwenda kupelekwa katika uchawi hali ya kuwa mwenyewe hujijui. Lakini ikishatoka katika hatua hiyo, hatua inayofuata sasa, ikiwa tayari umeshaingia katika chama, na wapo watu ambao wanakataa kuingia katika chama. Unapokataa kuingia katika chama, madhara yatakayokupata ikiwa hujajikinga, madhara yake yatakayokupata, kwanza utaumwa sana, Kisha watakupiga huyo cheketu, mambo yatakuwa hayaendi, maradhi kwako hayatatoka isipokuwa mpaka ukubali kuingia katika chama. Na wapo watu wengine wakishaingia ndani ya chama huwa wanakataa kutoa watoto wao kama kula nyama. Kuna muda ukifika, wale wanga au wachawi wanatakiwa watoe kafara ya mtoto, na unamtoa mtoto ambaye unayempenda. Kwa maana ukikataa kutoa yule mtoto unayempenda, ndipo unakuta mwanao anaumwa sana, mwanao anapatwa na madhara, mwanao hana raha, mwanao hana ukuaji mzuri, afya itakuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kutoa. Sasa wanakwenda wanamtesa mtoto, au sometime wanakutesa wewe mwenyewe. Nini wanachofanya wachawi? Wanaita kununua. Unatoa pesa kwa mchawi mwenzio, anakuuzia mtoto, yule mtoto anauawa, anaenda kufanyiwa sikukuu ama anaenda kufanyiwa kafara ya wachawi. Ndugu zangu, wachawi wana desturi ya kukuweka chip ama wana desturi ya kukupiga chale. Zile chale unazopigwa na wachawi ni signal ama ni ishara ama ni alama ambayo mahala popote utapokwenda watajua wewe ni mtu wetu na unatumika katika kazi zetu, nao watazidi kukutumia katika uchawi wao. Jambo hili ni baya sana kiasi ambacho wapo wanaoingizwa katika uchawi hali ya kuwa wenyewe hawataki kuingia katika uchawi. Nini sasa tufanye? Cha kwanza tunachotakiwa kufanya kwa mujibu wa sheria ambazo mila na babu zetu walizokuwa wanafanya, unatakiwa utolewe katika uchawi. Sio kutolewa kwa maana ukawange, sio kutolewa kwa maana ukafanya uchawi. Unatakiwa utolewe katika chama cha wachawi, urudishwe katika mstari ulionyoka. Walichokuwa wanafanya ni nini? Cha kwanza unafutwa chale. Chale zinafutwaje? Nitakufundisha ndugu yangu Muislamu swala la kufuta chale ukajifute mwenyewe. Nenda katafute ndimu 7, chukua kibakuli, zile ndimu zikamue yapatikane maji kwenye bakuli. Kisha chukua jivu, jivu ambalo limepikiwa leo leo, halijalala, maana umewashwa mkaa, pamepikwa. Baada ya kumalizika kupikwa, chukua lile jivu, tia katika yale maji ya ndimu, lakini nenda kapate magadi, yatwange yale magadi. Baada ya kuyatwanga yale magadi, nayo yachanganye katika maji ya ndimu. Baada ya kuyachanganya yale maji, nenda kanawe ama kajisugulie mwili wako wote. Hakikisha ule mwili wako unapatwa na yale maji uliyochanganya ile dawa. Utasikia vitu vinawasha, utasikia vitu vinafurukuta, utasikia vitu ambavyo vinakwenda kutoka. Lakini baada hapo usioge mpaka lisali moja. Baada lisali moja, wewe ndio unatakiwa sasa ukoge. Utakuwa umefuta zile chale, utakuwa umefuta ile chip ambayo wao wanatumia kukuona. Wengine sasa baada ya kufanya hivyo, wanaondoa ile kafara ya kuingizwa katika uchawi kwa kuchukua majani ya mbaazi. Yale majani ya mbaazi yaliyopitwa na mwaka, yale majani ya mbaazi unayatwanga katika kinu. Baada kuwa yametwangwa katika kinu yale majani ya mbaazi, wazee walichokuwa wanafanya wanatia maji. Baada ya kutia maji mule, kisha wanachukua mchi. Baada ya kuchukua mchi, wewe unakaa mlangoni ukitazama uani au ukitazama nje, kisha wanachukua ule mchi wanakuwekea juu ya kichwa kwa juu, alafu wanateka yale maji wanapitishia kwenye mti ule, kwenye ule mchi, yale maji yanatiririka kwenye mchi, yanakupata wewe katika mwili. Wewe unajisugulia mwili mzima yale maji, huku wakisema maneno yao kwa kutiania kwamba haya maji hayarudi tena katika kinu, basi mtu huyu tunamtoa katika chama cha wachawi, naye asirudie tena kwenye uchawi. Lakini kama maji haya yanadondoka chini na kurudi katika kinu, basi huyu atatakiwa arudi. Wazee ndio walikuwa wanafanya hivyo. Sijazungumzia hadithi hapa, sijazungumzia Qur'ani, nimezungumzia mila walizokuwa wanafanya wazee kumtoa mtu katika chama cha wachawi. Wapo wanaokunyoa nywele, lakini tiba kubwa Ilikuwa inatumika namna hii. Nenda kafanye mwenyewe hiyo tiba. Lakini tunakukaribisha katika kituo chetu cha Ustadh Shafii Online TV. Tunafanya dua za aina mbalimbali, tunatoa ushauri wa aina mbalimbali na tunafundisha dawa za aina mbalimbali. Una matatizo aina mbalimbali, unahitaji dua ya aina yoyote, njoo. Una nuksi, una fitna, ushirikina, mambo hayaendi kwa sababu ya mikosi, njoo tumwambie Mwenyezi Mungu pamoja, sisi na wewe. Haimaanishi kwamba sisi dua zetu ndo zinajibiwa, hapana. Pamoja na kukaa wewe kunyanyua mikono kwa pamoja, Mungu anaweza kuleta kheri. Kwa hiyo una tatizo lolote lile, fika ofisini kwetu, njoo utuone. Baada ya kutuona, inshallah tutakuelekeza nini cha kufanya, tutakushauri, tutakufanyia dua, na wallahi wa billahi wa tallahi, Allah subhanahu wa ta'ala utaona namna anavyokufungulia. Tutafute kwa namba zifuatazo: 0716 0676 74 74 59, 0716 74 74 59 au 0713 59 60 30. Piga namba hizo, njoo ofisini kwetu. Vile vile katika ofisi yetu tuna dawa inaitwa Panguso, kiboko ya wachawi na washirikina. Lakini tunayo dawa inayoitwa King'amuzi, dawa ambayo ukishakunywa unaona wale matatizo yanayokusibu na unawaona wale watu waliokusibu, na ndio maana inaitwa King'amuzi na inakwenda kufresh uchawi wote katika mwili wako. Lakini tunayo dawa ya tezi dume ambayo ukitumia dawa hiyo matatizo yote ya mkojo, PID, UTI, mgongo unauma, kibofu, mkojo unagoma kutoka, hautoki vizuri, wallahi ukishakula dawa ile ni ndogo sana, inakwenda kusafisha mirija ya mkojo. Hata kama una tezi dume utaona vipande vya damu na vya nyama vinadondoka, na inshallah kwa uwezo wa Mungu unakuwa uko salama. Usiache kusubscribe channel yetu ili kuendelea kupata vitu vitamu. Ustadh Shafii Online TV, nyumba ya elimu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.